A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, leo tutazungumzia moja kati ya khutba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo aliwahutubia watu au masahaba zake, akiwaambia watu walio bora baada yake, akiwataja. Mtume anasema, ya ayuha nnas akrimu ashabi wa ahsinu ilayhim fa inna khayra nnasi ashabi alladhina ba'athtu fihim fa amanu billahi wa sadaquni wa amanu bima ji'tu bihi min indillahi wattaba'uhu wa amalu bihim. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema maneno haya akisema, enyi watu, wakirimuni masahaba zangu, masahaba zangu ambao niliwajia, nilitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kwa ajili yao. Hawa watu baada ya kuja wakaniamini, kisha baada ya kuniamini wakaamini nilichokuja nacho, nilichowaeleza kwamba nimekuja nacho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa amanu bima ji'tu bihi min indillah, wakaamini nilichokuja nacho. Wattabauhu wa amalu bihi, lakini sikuamini kwamba nimekuja nimetumwa na Mungu na kuamini nilichokuja nacho, bali waliamini na kufuata kile nilichowaelekeza na kukifanyia kazi. Mtume anasema hawa ndiyo watu walio bora baada yangu, ambao wameniamini wakanikubali wakaamini nilichokuja nacho wakakifata na kukifanyia kazi. Hawa ndiyo watu bora baada yangu. Thumma khairu nnasi min ba'dihim alqarn alladhi yalawnahum amanu bih. Kisha Mtume anataja watu bora baada ya masahaba, anasema ni wale watu waliokuja baada ya mimi kuondoka katika ulimwengu wa dunia. Baada ya mimi kuondoka, wakawakuta watu walio bora niliyokutajia hapo mwanzo, ambao ni masahaba zake. Hawa watu walipowakuta wale masahaba, hawa masahaba wakawaelezea hawa watu Mtume alikuwaje, amekataza nini, ameamrisha nini. Hawa watu wakamwamini Mtume kupitia masahaba, wakafata walioelekezwa na wakayafanyia kazi. Mtume anasema hawa watu ndio watakaokuwa bora vile vile. Na ni baada ya masahaba kuwa bora, kuna watu watakaofuata baada ya masahaba hawatomuona Mtume, hawa watu watakuwa bora vile vile. Mtume anaendelea akisema, thumma yaji'u min ba'dihim qarnun yudayi'una as-salawati wa yattabi'una ash-shahawati wa ya'tuna ma nahaytum anhu, kwamba tena watakuja watu wengine ambao ni watu si watu wazuri, ni watu wabaya. Baada ya hawa watu wazuri wanaokuja baada ya masahaba, wanakuja watu ambao wanakuja kuipotosha dini. Yaji'u min ba'dihim qarnun yudayi'una as-salawat wa yattabi'una ash-shahawat. Hawa watu wanakuja kuwapotosha watu kwa kufata matamanio yao, kwa kufata maslahi yao.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazitaja sifa za watu hawa ambao watakuja baada ya watu wema kuwa ni watu ambao ni wabaya watakaokuja kuiharibu dini.
Yaqtabisuna alladhina biahwaihim.
Amezitaja alama zao ili uweze kuzijua alama watakazokuwa nazo. Alama ya kwanza, Mtume anasema yuhadithuna fayakdhibun. Hawa watu wafuatilie mazungumzo yao, ni mazungumzo ambayo wakizungumza ni watu wenye kuongopa, ni watu wenye kusema uongo uliokuwa mwingi. Alama ya pili, yaquluna ma la yafalun.
Hawa watu wanazungumza mambo ambayo hawayafanyii kazi, wanahimiza watu kufanya vitu ambavyo wao hawavifanyi. Vitu ni vingi. Wanahimiza watu watoe sadaka, wenyewe hawatoi. Wanahimiza watu waache maasia, lakini wenyewe wayafanya maasia, wenyewe hawayaachi. Hiyo ni alama ya pili. Alama ya tatu, Mtume anasema yurfa'u minhumul ilma walhilma wa yudhhir fihimul jahla walfahsh. Mwenyezi Mungu amewaondolea watu hawa ilmu, hawana ilmu watu hawa na hawana upole vile vile, na wadhihirisha ujinga mbele yao, mbele ya macho yao, katika vitendo vyao na mambo maovu. Hawa watu, alama ya tatu ya kuwajua, hawana ilmu katika masala ya dini, ingawa wajidai kwamba wasimamia dini. Yurfa'u minhumul ilma walhilma, yani Mungu amewaondolea ilmu, hawana ilmu ya mambo ya ambayo wanayoendesha. Wanadai kuwa waendesha dini, lakini hawana ilmu nayo. Lakini vile vile hawa watu hawana upole, ni watu wenye hasira. Hiyo ni alama ya tatu. Mtume anatueleza alama ya nne, anasema yurfa'u minhumul hayaa wal amana. Mwenyezi Mungu amewaondolea aibu hawa watu, hawana aibu, lakini vile vile hawa watu si watu wa amani, ni watu wa shari.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi anamalizia khutba yake akisema, faman khalaa at-taa wa faraqa al-jamaa wa khalafa hukmi llah laqiya Allahu ta'ala fahuwa alayhi ghadban wa adkhalahu nara.
Alama ya tano na ya mwisho, Mtume anasema yafsu minhum.
Mtume anasema basi hawa watu ambao wataacha taa ya Mwenyezi Mungu na kuongoza dini kwa matamanio yao, na wakakhtilafiana, wakafanya watu wawachukie watu wenzao, waumini wawachukie waumini wenzao, laqiya Allahu ta'ala fahuwa ghadbanun alayhi, hawa watu watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa ana hasira nao na atawaingiza katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Wa ila huna aktafi wa aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.